Yo, you already know what's happening here. Hapa ni Kipensi Night, you already know. Na what's happening inside, tuko New Maisha Club kama unavyoweza kuona, na niko na ndo Kipensi mwenyewe ametupia kinoma noma mzee. Inakuwaje?
Shwari niambie.
Kama kaa.
Fresh.
Bwana, harakati ni vipi mzee?
Tuko poa. Nashukuru Mungu. Tuko vizuri. Yeah.
Bwana kizazi sana, naamini sana umetokea ndani, sio?
Yeah, nimetokea huku juu. Nilikuwa naangalia AFCON of course.
Yeah, finali.
Yeah, nilikuwa naangalia finali. Piga hivi.
Chini sneaker, mimi sija kuiga. Mimi kwangu si unaona ilivyo. Yangu umeona ilivyo mzee. Yako ya chini sana vipi?
Haina noma, haina noma, haina noma.
Umetisha kinoma big time mzee.
Sema kama nahisi una swali lingine hivi.
Nikupe swali lingine. Sikiliza sasa, umetaka swali lingine?
Sitaki.
Ah, unataka swali lingine.
Ehe.
Imekuwaje kwa Tunda sasa hivi?
Sta kuhusiana na swala la huyo, mimi na maisha yangu kwa na namwacha na huru ambayo naishi. Kwa hiyo na respect maisha yake.
Au vipi?
Yeah.
Na unamzungumziaje Whozu kwa sababu naamini Whozu ni mwanao au vipi?
Of course ni maisha ambayo yeye ameamua kuishi na mtu ambaye anaishi naye. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi zaidi. Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hawajuagi. Naomba nikupe kama exclusive. Unapodate na mtu, siku zote mi kwenye principle ya maisha yangu sina desturi ya kumzungumzia vibaya mtu ambaye nilidate naye. Sina hiyo desturi. Kama kuna mwandishi wa habari yoyote ana clip yoyote ambayo inaonyesha ama nimezungumza kwamba mimi nimewahi kumzungumzia mwanamke ama mwanamke yoyote nilo date naye, aniletee na mimi nitaomba msamaha kwa Watanzania.
Au vipi?
Sihitaji kuzungumza chochote kuhusiana na mwanamke yoyote niliowahi kudate naye kwa, yani ambaye kwa ubaya. Sitaki kabisa, kwa sababu alikuvulia nguo, mlifanya mlichofanya, why uje kumuongelea vibaya kwa mbele za watu? Mwache aenjoy maisha anayoishi, yale ndo aliyoyaamua. Mapenzi yake ni ya kwake yeye, umeelewa? Relationship ni ya kwake, mwache aenjoy, afanye anachokifanya, kwa sababu ni decision alofanya. Ukianza habari za kwamba oh, huyu ana chunu kuhusiana na nini,
I make sense.
I make sense chochote, mwache enjoy. Wewe ulifanya naye kile ulichofanya, yameisha. Na ndio maana mimi nilitweet na nikasema naombeni mniache mimi yani kunitumia mimi sikule, sikuwa nimelenga kwa hawa wawili mahusiano kwa sasa, nilikuwa nimelenga kwa fans waniache, kwa sababu sihusiani naye. Mimi na Mama Patrick tukisha malizana, alishaokoka, alishaanza kuishi maisha yake, umeelewa? Kwa naheshimu kila maamuzi ya mwanamke yoyote ambayo niliwahi kudate naye. Kwa naomba fans wangu waheshimu pia mahusiano ya wanawake wote ambao nilifanikiwa kupewa mwongozo na Mungu kudate, mwongozo wa kuona kwamba sawa, sasa hivi unaweza kudate na huyu, sasa hivi unaweza kudate na huyu. Nafikiri jibu langu linaweza ikawa refu sana. Yeah.
Na naamini Watanzania wengi sana wameweza kuona kitu gani ambacho Casto Dickson amekizungumza kama exclusive kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na mahusiano yake yote kuanzia alivyokuwa na Tunda, alivyokuwa na Mama Patrick of course. Kwanza pole sana kwa kumpoteza mtoto, najua ni maumivu makubwa sana.
Yeah, nashukuru na tunajitahidi kuzoeana. Tunachoomba ni support ya Watanzania wa support kile ambacho kinaanzishwa na mama na mzazi mwenzangu, I mean, kwa maana ya duka la Patrick, watu waende kanunue tu, kwa sababu he is my son. Siwezi kuacha kusupport kitu ambacho mzazi mwenzangu anafanya kwa ajili ya mtoto. Inawezekana Mungu amempa maono ya kuona kwamba anaweza kuonyesha biashara yoyote ambayo inahusiana na mtoto. Yeah. Kwa hiyo
Kwa neno la mwisho ambalo ungependa kuambia wanafunzi wa chuo kikuu na mafanzi wako wote ambao wanakusikiliza na kutazama Casto?
Nachoweza kuambia wanafunzi kwa hiki ambacho tunakifanya leo ambacho ni Kipensi Night, ni wanafunzi wengi wasiwe kwenye mentality ya kwamba kuna ajira. Ajira zipo, lakini wanatakiwa waishi kwenye mentality ya kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa. Yeah.
Na ndo serikali yetu ina mpango huo na ina mpango huo tangu na tangu kwenye kujiajiri zaidi kuliko kuweka mentality ya kwamba nasoma namaliza nitaajiriwa. Yes.
Haina noma mzee, umetisha kinoma noma big time mwanangu, enjoy your night au vipi? OG. You already know bwana ni Chance TZD Mr. OG. Unajua kinachotokea hapa ni nini? We all ready, we all ready. I'm done bro. Big time for you. Oh, bwana ni Kipenzi Night hapa tuko New Maisha Club Mwenge. Kule ndani nahisi mizuka ni mingi sana, lakini kitu ambacho tunaenda kukifanya kwenye stage ya leo ni kuandika historia kwa mara ya kwanza kabisa. Tunaenda kujua nini ambacho kinafanyika eneo ya vyuoni, lakini pia nini maana halisi ya neno Kipenzi Night. Tena kujua mle ndani New Maisha Club. Hapa nipo ni red carpet, bango kubwa, bango kubwa, bango kubwa sana. You know Line TV, you already know what's happening here. Au vipi? Behind the camera, nyuma ya kamera amesimama anaitwa Joseph Ndalo. Anaitwa Joseph Ndalo kwenye Instagram page yake pale unaweza kumtisha kinoma noma, lakini pia ukidownload app yetu pale kwenye Play Store Android, kwenye simu, mwenye simu ya Android ukidownload app yetu utakuwa umetisha kinoma noma kizungu sana. Usubscribe page yetu kwenye YouTube ndo kazi ya kizangu sana. Naitwa Chance TZD Mr. OG, your favorite heavy presenter in town.